Serikali imeunda kamati ya mahakama ya wilaya ya Kinondoni ili kusikiliza na kutatua kero na changamoto zinazowakabili wananchi wanapodai haki zao katika mahakama za kikatiba. Kamati hiyo itakayoshughulikia nidhamu ya mahakama imeundwa kwa mujibu wa sheria ya usimamizi wa mahakama nambari 4 ya mwaka 2011 sehemu ya 51 mabano 1. Steve Moyo ana mengi zaidi.
Kamati iliyoundwa itashughulikia malalamiko ya wananchi dhidi ya mahakama ya mwanzo na inaweza kumsimamisha kazi hakimu kupisha uchunguzi wa malalamiko dhidi yake. Akitangaza kuundwa kamati hiyo jijini Dar es Salaam, mkuu wa wilaya ya Kinondoni Paul Makonda anaelezea kushughulikia nidhamu ya mahakama.
Chombo kingine wanachoweza kukikimbilia kikasaidia kupata haki zao. Kwa mfano, unaweza kwenda mahakamani ukakuta hakimu anayeamua ile kesi katika mahakama ya mwanzo amelewa. Wewe una uhakika kabisa kwamba huyu hakimu amefanya nini? Amelewa. Lakini huna mahala pa kukimbilia. Unaona kabisa kuna mazingira ya rushwa, kwa sababu kila ukifuatilia moja mbili tatu unaona kuna chenga.
Kuhusu sababu ya kuundwa kamati hiyo, Makonda anasema kumetokana na changamoto zinazowakabili wananchi katika mahakama, ikiwemo rushwa na lugha chafu kutoka kwa baadhi ya watendaji, lakini hawajui wapi pa kulalamika.
Kwanza na kamati ya maadili na ya kusimamia au kufuatilia au kushughulikia mahakimu ya wa wilaya itawajibika kupokea na kuchunguza malalamiko yanayowasilishwa na wananchi kuhusu mahakama ya mwanzo na kuwasilisha ripoti kwa tume. Tume inayosema hapa ni ile tume ambayo imetajwa kwenye katiba ibara ya 110A ya kwamba ndiyo itakayohusika na kushughulika na kupokea maoni hayo. Kwa mwananchi huyu anapopata tatizo, anakuja kwenye hiki chombo, anapokelewa maoni yake na katibu tawala au kwa lugha nyingine wamuita dasi. Atakapopokea yale maoni yake au malalamiko yake atayaleta kwenye kamati.
Makonda akazitaja pia sifa za wajumbe 7 walioteuliwa kuunda kamati hiyo ya maadili ya mahakama ya wilaya ya Kinondoni.
Kwenye hicho kifungu kimetoa nafasi ya kuwataja wajumbe wanaoshughulika na hilo jambo. Wa kwanza yupo mkuu wa wilaya ambaye ndio mwenyekiti wa kamati. Wa pili ni hakimu mkazi wa wilaya ambaye ni msimamizi au msimamizi wa mahakama. Wa tatu katibu tawala ambaye ndio katibu wa kamati, na baadhi ya wajumbe wengine wawili, mmoja anateuliwa na hakimu mfawizi na mwingine wawili wanapatikana kwa kuteuliwa na mkuu wa wilaya. Na katika hao wawili mmoja lazima atoke kwenye taasisi ya kidini.
Mwenyekiti wa kamati ni mkuu wa wilaya ya Kinondoni Paul Makonda, katibu ni Celestine Onditi, katibu tawala wilaya ya Kinondoni. Wajumbe ni Devota Kisoka, hakimu mahakama ya Kisutu, Frank Mushi, hakimu mkazi mfawidhi wilaya ya Kinondoni, Rose Kangwa aliyekuwa hakimu mkazi wilaya ya Temeke, Dr. Richard Kasungu na Abdul Karim Majaliwa anayewakilisha taasisi za dini. Steve Moyo, Star TV, Dar es Salaam.